Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi naitwa Abdul Wakil Haji Hafidh, ni mwenyekiti wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu. Nimefika hapa masikitiko kutokana na hii hali iliyotokea. Unajua hii sehemu tuliiomba Wizara ya Biashara zamani ikatukabidhi mwaka 1992. Mwaka 1995 tulijaribu kulifanyia marekebisho na tuliomba msaada kutoka Danish Volunteer Services. Wakatusaidia hapa, tukalikarabati vizuri, likaweza kukalika, tukakaa. Toka 95 hilo tukaendelea mpaka 31. Katikati hapo kuna sehemu posha ndogo ikawa kuna mwekezaji mmoja akatokea, na wakati huo tulikuwa tuna ukwasi wa wafadhili, tukampa ile sehemu akawa kama kumkodisha ili tupate pesa za kuendeleza ile kituo. Basi baadaye Wizara ya Biashara tukatuletea barua kwamba tuikabidhi hii kwa ZBS mnamo kama 2019 hivi, 2019 tukaandika barua tukaikabidhi. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na vikao vingi tulivyoeleza hali halisi ya watu wa hapa wanaoendelea, walemavu aina, watu wenye ulemavu wenzetu. Basi tukatika vikao tukakubaliana tutajengewa sehemu ili tupotoka hapa twende tukakae katika sehemu ile. Na haya yalijadiliwa katika vikao tofauti. Of course mimi nilikuwa sipo wakati huo, nilikuwa na kazi nyingine, lakini ukiangalia ripoti zinaelekeza huko. Nikajaribu kuangalia nikakuta kuna baadhi ya sketch za ramani ambazo zilizokuwa zimekubalika zimeandaliwa na ZBS. Pamoja na hayo, 2019 ilipofika ndio kawa mtoto wa kuhama na tukaliwasilisha kwa ZBS, lakini tukaomba kwamba ile makubaliano ya kupewa pahali yatekelezwe. Kwa hivyo tukawa tumelikabidhi, at the same time sisi tunakaa nyuma na wenzetu juu visa wanakaa juu, na store ile ina vitu vyetu. Kama wiki moja iliyopita, kama siku tano sita hivi, tukapata taarifa kwamba tunatakiwa tuondoke haraka. Tukwenda Zanzibar ZBS kwenda kuwaeleza jamani kumetokea nini. Tukaambiwa kwamba jengo sasa hivi limetakiwa na kuna investor kawekwa. Tukaambia basi jamani, alau tupeni 2 weeks kwa sababu tulikubaliana hapa mtatujengea pahali. Tukaonana na mkurugenzi pale anaitwa Bi Hidaya, akasema kweli hilo nakumbuka vikao vilikuwepo, lakini hilo kwanza muondoke, alafu tena hilo litatekelezwa baadaye, tutaonana na mkurugenzi na atatoa maamuzi. Tukaomba basi tuonane na mkurugenzi. Basi andikeni barua, tukaandika barua rasmi kuonana na mkurugenzi, tukakubaliana, tukaonana juzi siku ya Jumanne. Kuingia mle nilikwenda na wale watu wenyewe hasa wenyewe kulitumia ili jengo. Akakataa kuona nao na akataka aonane na kiongozi. Basi mimi nikawa kama kiongozi wao pale wakati ule, nikakubali kukaa pale tukazungumza. La mwanzo anataka uthibitisho. Nikamwambia uthibitisho ni hii ramani, nyingine ni minutes za vikao. Sema huo haunitoshi, nataka uthibitisho unaonionyesha mimi naweza kuact. Nikamwambia sasa huo ilikuwa utoke kwenu kwa sababu minutes mlikuwa mkizichukua nyie. Nikamwambia mimi huku nimeangalia sina. Nikamwambia sasa basi la msingi kama ni hivyo nataka uthibitisho, na wewe unataka lazima tuhame, basi tuandikie na sisi, alafu na mimi niwe na uthibitisho wa kuonyesha wenzangu kwamba tumefukuzwa. Akaniambia mimi sikutambueni nyinyi, nitakuandikieni vipi? Sasa nikamwambia sasa kama hututambui hapa tumekuja kufanya nini? Basi naondoka. Ndio hapo nilipoondoka. Matokeo yake ndo haya, tukaambiwa tuje siku ya pili kuondoa.
Jina langu Juma Ali, ni msimamizi wa kituo cha watu wenye ulemavu Muembemakumbi cha wajasiriamali ya ufinyanzi na mikoba. Tuna masikitiko sana tena sana. ZBS tulikwenda kwa mazungumzo kila kitu, tujue mwafaka wetu utafikia wapi. Tumeona leo wamekuja kuvunja vitu, wameweka nje. Tuna masikitiko sana, hatujui wajasiriamali wetu tutawaweka wapi, kwa sababu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka mashamba Nungwi, Kiwengo, wanakuja hapa wanalala wenyewe, wanafanya kazi zao jasiriamali vizuri. Leo mimi nitawapeleka wapi? Wametupa siku mbili tu, wamesema tuhame. Tunakuja hatimaye tushavunjwa, vitu viko nje. Tunaomba serikali iingilie kati swali hili. Tuna masikitiko sana. Sisi tunataka hilo hala na likodishwe, lakini kuna sehemu nyingine tuwekwe tufanye kazi ili tuwakomboe na watu wenye ulemavu.
Hilo hala hamna tatizo na wakodishi, lakini kuna sehemu watupe tufanye kazi kama kawaida. Kama wana matengenezo atengeneze baadaye, lakini tumekosa maelewano. Binafsi amini Mungu, tumepeleka barua tuonane na mkurugenzi wa ZBS, katufukuza, sema hatutambui. Huo ndio utawala bora jamani? Huo sio utawala bora. Tunaomba ili swali ingiliwe kati. Ndio tupo hapa tunafanya utaratibu, sisi tukavitupie wapi? Kama mnavyoviona vitu viko chini ya mwembe, tutafanyaje? Tutavipeleka wapi? Hatuna kuvipeleka. Vitu vingi tutavipeleka wapi? Angalau ungetuambia sisi mnatoka mnatengea, lakini hajatuambia lolote mpaka kufuli wamevunja vitu vya nje. Huo ndio utawala bora jamani? Huo sio utawala bora. Tunaomba serikali tusaidie.
Mimi kwa jina naitwa Abdallah Alawi Abdallah. Mimi ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Viziwi Zanzibar. Sisi tumelipokea hili swala katika mazingira magumu sana, kwa sababu kwanza mwanzo kabisa tulikuwa tunajiuliza kama ni utaratibu wa serikali kuhamisha watu katika mali za umma. Hafla usiku unatuma ujumbe unaambiwa kesho ukaondoa vitu vyako hame. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Tumekuja hapa tumeona tayari watu wameshaanza kuzuia, lakini sisi tumejaribu kufuata utaratibu mzuri. Tumeshirikiana na wenzetu ambao ni jumuiya ya watu wenye ulemavu. Sisi tupo kwa niaba yao katika ile jengo, wao ndio walokabidhiwa. Tumewasiliana nao vizuri, wakasema kwamba wao tayari washafuatilia, na sisi tukajaribu kufuatilia, tukakutana na mkurugenzi wa rasilimali watu ambaye alituambia hili jengo sio mali yenu, muhame tu basi tatishani. Tulimwambia atutafutie eneo ambalo tunaweza kuhifadhi vitu vyetu kwa muda, kwa sababu hatuna sehemu. Leo na kesho kupeleka, hatuna kupeleka, pesa ya kukodi nyumba hatuna.
ZBS ni taasisi ya serikali inayofuata sheria, taratibu na kanuni. Maanake eneo lile kama serikali kuna taratibu tatu. Aidha kuna barua ambayo ilisainiwa kuonesha lile eneo ulipewa wewe kwa muda fulani, au kama ulipangishwa kuna mkataba wa pango tuoneshe, au kama una hati miliki kutoka kamisheni ya ardhi tuoneshe. Akasema hizo zote hatuna sisi hata moja. Wakasema tulifanya vikao na kila kitu. Nikamwambia pia utaratibu wa vikao una minutes, kuna agenda, kuna watu ambao walihudhuria kwenye kikao, lakini kuna yatokanayo na hicho kikao. Nipe mimi ili niweze kukusaidia wewe, kwa sababu mimi katika level ya utendaji niko chini sana. Maana yake nikitoka hapo nitakwenda management, nikitoka management nitakwenda bodi, nikitoka bodi nitakwenda kote, kwa sababu kuna involve hela ya serikali. Sasa siwezi tu nikasema hawa walikuja wakasema kuna watafutiwe kiwanja, wajengewe nyumba, wanene kila kitu. Naenda kutoa hizo hela wapi? Lazima kuwe na document. Wakasema hatuna document wala hata moja. Mungu shahidi, nimesimama hapa. Nikamwambia sasa tunawasaidia vipi? Wakanyanyuka wakaondoka siku ya Jumanne last week. Tukaishia hapo. Na notice yao ya wiki mbili ikawa imeisha. Sisi tukafata utaratibu uliowekwa, barua hii hapa. Tukamwandikia sheha wa eneo husika ya kutoa taarifa. Huwa tunaenda sasa baada ya notice kuisha, tunaenda kuondoa pale vitu, tunaomba usimamizi wako wa hili kama mwenye mamlaka. Maanake sheha ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika sehemu husika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.